Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Sambawi TV, kwa majina naitwa Hamisa Saidi Kabuma. Napenda nichukue fursa hii nikukaribishe katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali ambavyo mara nyingi huwa tunakupostia na kukujuza yale yote ambayo unastahili kuyapata kupitia media yako pendwa kabisa ya Sambawi TV. Leo kwa mara nyingine tena tumeweza kutembelea kituo cha shekhe wetu Bidabida kinachopatikana mtaa wa National Housing jijini Dar es Salaam, ambapo kwa mara ya kwanza tuliweza kuhudhuria katika viwanja hivi katika kufahamu basi taratibu za dua na mengineo ambayo yanapatikana katika siku ya leo. Sasa basi tupo hapa katika kufahamu mengine mengi zaidi. Tulikuja mara ya kwanza tukashuhudia baadhi ya wateja wake ama baadhi ya Waislamu ambao wanaosumbuliwa na matatizo mbalimbali ya kisihiri na mengineo, na wakatoa ushuhuda wao basi namna gani ambavyo kwa asilimia kubwa kama si asilimia zote wameweza kutatuliwa shida zao. Na hivyo basi kama Sambawi tumeonelea basi tuje tena kwa mara nyingine hapa katika kituo hiki kufahamu mengi zaidi, ni yapi ambayo yaliyojiri tangu kipindi kile mpaka hivi sasa. Tuna imani hapa katikati kuna mengi zaidi yamepita, lakini usisahau kwamba kituo hiki ni kila siku ya Alhamisi ndipo kinafanya kazi. Kila siku ya Alhamisi ndipo kituo hiki kinafanya kazi. Popote pale ulipo ndugu yangu Muislamu, uwe Tanzania hii, nje mipaka ya Tanzania, Dar es Salaam, mikoani na sehemu zozote zile ulipo duniani, unakaribishwa kupitia katika dua hii. Karibu sana mtazamaji, ni kuombe tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Nyuma ya kamera ndugu yangu huyu msambaa fulani hivi, ni mdogo kiumbile, mtoto mdogo lakini ana akili nyingi sana, namkusudia Omar Shehoza. Karibu sana. Naam Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Taib, kwa mara ya kwanza tulifika katika kituo chako cha Bidabida Dua Center na tukashuhudia asilimia kubwa ya Waislamu ambao wanahudhuria hapa wakitoa ushuhuda wao kwa kiasi kikubwa ambacho wameweza kufanikiwa katika majambo yao. Tungependa kufahamu vipi mwitiko wa watu tangu kipindi kile kilipoanza mpaka hivi sasa.
Naam, kwanza awali ya yote ni mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila aina ya neema ambazo anatuneemesha. Lakini nikienda moja kwa moja katika swali lako kuhusiana na swala la mwitikio, pia tunamshukuru yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadri ya siku zinavyoenda inakuwa ni tofauti na tulivyoanza. Awali ukiangalia wewe mwenyewe ndugu mwandishi, siku ya kwanza au katika vipindi vya mwanzoni tulikuwa idadi ndogo ya watu, na sasa hivi idadi imeongezeka. Kwa hiyo katika hilo tunamshukuru Allah, mwendelezo ni mzuri, watu wanaongezeka kila siku zinavyoenda.
Wateja wengi sana ama Waislamu wengi ambao wanaokuja hapa wanatoa ushuhuda wao kwa jinsi vile ambavyo walivyofanikiwa. Taban, kwa mtu ambaye anakuambia kwamba nimefanikiwa mambo yangu, unakuwa unajisikia afadhali kidogo na anakupa moyo zaidi wa kufanya mengine mengi zaidi. Vipi kwa yule Muislamu ambaye anafanya madua katika kituo chako lakini bado hafanikiwi? Ulishawahi kuletewa malalamiko hayo, mtu anakuja katika kituo chako lakini bado haoni faida yoyote?
Naam. Katika kwanza jambo la dua, ni maana ya dua ni maombi, na tafsiri ya kuomba kuna mambo mawili: aidha yule unayemuomba akukubalie ama asikukubalie. Kwa hiyo tunavokuja katika kufanya maombi, hasa ya dua ambaye tunamuomba ni Allah Tabaraka wa Taala, lazima tuwe na imani kuwa tunamuomba yeye na yeye ndiye mwenye uwezo wa kutujibia na anatujibia vile anavyotaka yeye. Kwa hiyo katika hilo nasema wapo baadhi ya watu ambao tumeanza nao, lakini wanasema au wamesema kwamba jambo tunalolikusudia hili bado halijawa, lakini kuna baadhi ya mengine tunaona yamefunguka. Kwa hiyo watu wa namna hiyo wapo, na hiyo kwangu mimi huwa ninawaambia kila siku kwamba kinachohitajika ni subira. Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kusubiri, na wakati mwingine Mwenyezi Mungu anakuchelewesha ili akupime imani yako. Unaomba leo hakupi, unaomba kesho hakupi, anakupima kuone kweli wewe unamuomba yeye kwa ithibati au unajaribu.
Kwa hiyo subira ya watu ambao hawajafanikiwa, baadhi yao wameshafanikiwa kutokana na subira hiyo, na wale ambao bado hawajafanikiwa tunaendelea pia kuambia wawe na subira, waendelee kumtegemea Allah, wasichoke kumwomba. Ipo siku Allah atawajibia, kwa sababu Allah ana sifa ya kusema uongo. Yeye ndo amesema aduuni astajibu lakum, niombeni nitakujibuni. Kwa hiyo wasiwe na shaka, Allah atawajibu au atatujibu inshallah.
Inna Allaha ma'as sabirina, hakika Mwenyezi Mungu pamoja na wenye kusubiri. Taib, katika baadhi ya misikiti yetu mtaani humu unakuta kwamba anapotokea mtu ana shida wanamchangia, ama anapotokea mtu anasimama katika kuchangisha michango wanasema asilimia fulani ya mchango utakaopatikana lazima ibaki hapa msikitini. Vipi kwa upande wako wewe, katika wale watu ambao unaofanyia madua free kabisa, wanapofanikiwa, je, kuna chochote ambacho nakiacha katika kituo chako hiki ama ni vipi?
Naam, kwanza mimi au sisi kwenye kituo chetu cha Bidabida Dua Center, dua sisi tunafanya ni bure, hatuna malipo, kwa sababu dua si biashara kusema unafanya na mtu mpatane gharama. Dua tunafanya bure, lakini wenyewe ambao tunawafanyia dua kwa mioyo yao wenyewe, baadhi yao au tuseme wote ambao tunawafanyia dua, alhamdulillah kabisa, huwa wenyewe wanatoa kile ambacho wanakusudia kutoa, aidha baada tu ya pale pale kuwafanyia dua, au wengine baada ya siku mbili tatu unakuta tu umekaa, mtu anakurushia 10,000, mtu anakurushia shekhe 20,000, shekhe 50,000. Vipi? Anakwambia mimi ulinifanyia dua hii au nilikuja na shida hii tukafanya, kwa hiyo na mimi sadaka yangu hiyo, asante yake, basi ni hivyo.
Yani asante yake.
Kwa hiyo wapo watu ambao tunawafanyia dua na alhamdulillah wanakumbuka, wanatoa kile walichojaliwa.
Tumeona kuna maji hapa, asilimia kubwa ya watu waliokuja hapa wameweka maji. Haya maji huwa yananunuliwa hapa hapa ama huwa yanagawiwa bure?
Na haya maji kwa sisi hapa tunachofanya sisi tunayasomea, hatuyagawi bure wala hatuyauzi, ila mtu mwenyewe atakuja nayo huko alipotoka. Kama atanunua ni yeye sasa, kama atajua mwenyewe ana kisima chake cha maji safi anachota ni yeye mwenyewe. Sisi tunachofanya sisi ni kusomea maji kwa ajili ya watu yaende yakawafae katika maisha yao ya kila siku kwenye majumba. Kwa hiyo sisi hapa hatuuzi maji wala hatutoi maji bure, kwa maana kila mtu anakuja na maji yake, ila sisi tunachofanya tunasoma, tunayasomea maji, baada ya hapo watu wanaenda kuyatumia.
Swali la mwisho, unapofanya kazi kama hizi za kitabibu za kuwasaidia watu kuwaponya matatizo yao ya kisihiri, mara nyingi kuna kuwaga na vita fulani mnakuwa mnaitangaza kwa watu, hususan kwa wale maadui ambao wanaoandama wale watu ambao wenye matatizo hayo. Vipi kwa upande wako wewe, tangu uanze kujihusisha na kusomea watu, kuwafanyia watu kisomo na mambo yao kwenda sawa, hujawahi kupata changamoto yoyote ya kiuadui kutoka kwa watu wabaya?
Naam, swali kidogo zito lakini ni jepesi. Kama ulivyosema wewe mwenyewe mwanzo kwamba takwimu zinaonyesha mara nyingi mtu unapofanya kazi kama hizi unakutana na mitihani kama hiyo, kwa sababu maisha ya wanadamu, yani kuna watu baadhi yetu wao wamejivisha fani hizi, fani ambazo tunasema za kichawi au za kumiliki majini. Lengo lao kuu ni kwa ajili tu ya kuwatesa wanadamu wenzao, na hayo ndio yamekithiri katika jamii sasa hivi. Kwa hiyo unapotokea wewe unawasomea watu au unaongoza dua kama hizi kumuomba Mwenyezi Mungu ili awakinge watu hawa na shari hizo au awaondoshee shari hizo katika miili zao, siku zote huwa wale walowasababishia hayo huwa hawawezi kupokea vizuri kitu kama hicho, huwa wanachukia. Lakini kwetu sisi tuseme, naamini wapo wanaochukia, lakini kwa sababu sisi tunafanya kwa ajili ya Allah na tukiwa na yakini na tukiamini mlinzi wetu ni Allah, basi sisi hatuna hofu na hilo.
Na tunaamini kwamba hata kama wapo ambao wametujaribu kwa uwezo wa Allah, basi majaribio yao yamewarejea wenyewe, na tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atuwekee ulinzi dhidi ya hao wenye nia hiyo au wenye makusudio hayo dhidi yetu sisi na dhidi ya kituo chetu cha Bidabida Dua Center.
Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu atuendelee kutupa ulinzi kwa wale watu ambao wanaotuombea mabaya kila kukicha na wanatufanyia mabaya kila kukicha. Hayo ndio maneno ambayo anayomalizia kiongozi mudiru wa kituo hiki cha Bidabida Center, ambaye ndiye anayesimamia shughuli nzima za kuwafanyia watu madua mbalimbali ambayo yanakutokana na kisihiri. Wapo baadhi ya watu ambao wiki iliyopita hatukuwaona, lakini leo hii tumewaona. Hatufahamu kama ni wageni ama wa siku ile walikuwa hawapo, lakini wameweza kuongezeka asilimia kubwa ya watu katika kituo hiki cha Bidabida Center. Basi tupate japo hata watu wawili ama watatu watoe ushahidi wao kwa kile ambacho wanachokiona au kukipata katika kituo hiki cha Bidabida Dua Center.